Ebana, mtazamaji wa UhondoTV, karibu na hii ni Uhondo Michezoni. Majina yangu naitwa Aidan Jeremiah. Kuelekea kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika katika hatua ya robo fainali, tumeungana na Gift Choni kutokea pale Dar es Salaam. My brother Gift Choni, habari za sasa hivi ndugu yangu?
Salama kabisa, habari ya huko?
Huku kabisa kabisa Dodoma tuko vizuri, nisijue Dar es Salaam wanasemaje hapo Gift Choni.
Na sisi tuko vizuri kabisa, tukiwa tunapokea ugeni wa wageni mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali kwa ajili ya swala zima la nishati, lakini pia watafika na huko kwa ajili ya kuendesha shughuli hizo
Sawa sawa, bila shaka ni jambo la kitaifa. Gift Choni, moja kwa moja tuzungumzie uwezekano au possibility ya Simba Sports Club kutokea Tanzania, namna ambavyo anaweza akakutana na timu ambao zinatokea maybe Ivory Coast kama ASEC Mimosas, lakini kuna moja kati ya timu ambayo inatokea Afrika Kusini, lakini kuna Al Masry kutokea pale Egypt au Misri.
kabisa. Ndio.
Pengine kama Simba kutana na timu hizi, kuna uwezekano Simba ambayo inaweza ikafaulu kutoka hatua ya robo finali kwenda nusu finali, kwa sababu ni moja kati ya kigezo ambacho kimekwepo. Simba amekuwa anashindwa kutoka hatua ya robo finali kwenda nusu finali msimu huu. Kwa kweli Gift Choni, unauonaje kwa Simba Sports Club?
Nadhani huu ndo msimu ambao Simba Sports Club anaweza akavunja rekodi yake na kufanikiwa kuvuka kutoka robo fainali kwenda nusu fainali. Kwa nini nazungumza hivyo? Wakati Simba anakwenda kucheza dhidi ya CS Constantine, nilisisitiza kwa kiasi kikubwa kabisa kwamba Simba anahitaji kushinda, pamoja na ya kuwa ameishavuka kwenda hatua inayofuata, lakini anahitaji kushinda kwa namna yoyote ile. Kwa sababu gani? Ambapo asingeshinda ina maana angebaki nafasi ya pili, au angepata sare au kushindwa, angebaki nafasi ya pili. Nafasi ya pili ilikuwa inamaanisha nini? Ilikuwa inamaanisha kwamba anakwenda kukutana na watu ambao wameshika nafasi ya kwanza kwenye makundi mengine, na ukiachilia walioshika nafasi ya kwanza, unakuwa unaanzia nyumbani kwako unakwenda kumalizia ugenini. Unaweza ukaimagine uzito ambao unakuwa hapo, na timu ambazo alikuwa na possibility ya kukutana nazo, timu kama RS Berkane, Zamalek na MC Alger, MC alikuwa anaenda kukutana na either Zamalek au alikuwa anaweza akakutana na timu ya USM Alger au aliweza kukutana na timu ya RS Berkane. Unaweza ukatazama hizo timu namna zilivyo bora, alafu uanzie Mkapa uende kumaliza kwao. Kwa hiyo Simba alianzia ushindi wa kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali kwenye mchezo wake dhidi ya CS Constantine, kwa maana ya kwamba alihakikisha anapata ushindi, kupata ushindi ameshika nafasi ya kwanza kwenye kundi lake, kwa maana anakwenda kukutana na timu ambazo zimeshika nafasi ya pili ambazo ni Al Masry, ASEC Mimosas pamoja na Stellenbosch. Ndio haya timu ambazo Simba anaweza kukutana nazo. Sio kwamba si timu nzuri, lakini ukizungumzia ASEC Mimosas amepata wakati mzuri mbele ya Simba, hasa anapocheza dimba la Benjamin Mkapa, ingawa mara chache tu anaweza akapata ushindi, lakini sio kwa kiwango hicho. Amekuwa hafurukuti mbele ya Simba. Unapozungumzia Stellenbosch, hana mwendelezo mzuri kwenye mashindano kama haya Simba, tayari ana uzoefu mkubwa. Ukizungumzia Al Masry kidogo ndo anaweza akawa ni eneo gumu la Simba, kwa sababu ni mara ya moja pekee kwa haraka haraka kwa hivi karibuni Simba ameshinda away dhidi ya CS Sfaxien anapokwenda kucheza huko kaskazini, lakini mara nyingi amekuwa akipoteza. Sasa Al Masry ni wa huko kaskazini, maana ni mchezo mgumu kwa upande wa Simba. Lakini advantage kubwa sana naiona kwa Simba ni kwamba anaanzia away anakuja kumaliza nyumbani. Imagine Simba amekwenda kule amemkazia mdaku au ameenda Afrika Kusini amekaza, then amefunga bao moja pekee. Akija hapa kuweza kutafuta mabao mawili matatu kwenye dimba la Benjamin Mkapa inawezekana. Kwa hiyo naiona nafasi kubwa ya Simba kuweza kuvuka kwenda hatua ya nusu fainali msimu huu.
Okay, Gift Choni umezungumza vizuri sana. Sasa kwa kumalizia, pengine watu wamekuwa na hofu kwamba hiki kikosi walichonacho Simba Sports Club, lakini kulingana na uwepo wa kocha Fadlu Davids, kuna watu ambao bado wana hofu na baadhi ya majina ambao hawaamini kwamba wanaweza kufikisha kwenye hatua nzuri kama ni nusu finali au hatua ya finali. Kwa mfano namzungumzia mtu kama Joshua Mutale ambaye ameanza na poor performance kwa kiasi kubwa. Pengine watu kama hawa Simba walionao, hawa wachezaji walionao, kwa wewe unaamini kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao wanaweza kaifikisha timu kwenye nchi ya ahadi, au bado na wewe una wasiwasi kama mashabiki wanavyozungumza kwenye mitandao ya kijamii?
Kwa Joshua Mutale mimi binafsi pia bado nina wasiwasi. Yaani Joshua Mutale hajaonesha ubora wake kabisa ambao ulikuwa unategemewa. Unajua mchezo wa mpira wa miguu, yes, swala la namba unaweza usilihesabu. Kuna wachezaji ambao hawakuprovide namba zozote lakini ni wachezaji bora. Lakini ukitazama mchezaji kama Joshua Mutale, eneo analocheza, nafasi anazozipata, inabidi namba zake ziwe zinazungumza, kwa maana ya kwamba ya assist, lakini pia na mabao ambayo anayafunga. Kipindi kirefu tu amekuja kufunga leo, na leo unafunga kwenye mchezo gani? Ni mchezo huo dhidi ya Outfit Kilimanjaro, mchezo ambao timu ukitazama haina ubora huo, lakini amekuwa akipata wakati mgumu ndani ya ligi. Kwa hiyo ukiona ni mtu ambaye anafurukuta furukuta sana, wanasema ni machachari lakini si hatari. Kwa hiyo ni kati ya wachezaji ambao yani bado hajaitendea haki jezi ya Simba. Lakini swala la kuifikisha nchi ya ahadi Simba Sports Club ni kwamba si peke yake anacheza ndani ya kiwanja. Unajua ndani ya kiwanja kuna wachezaji 11 na kuna impact kidogo ambayo anayo, yani ana uwezo wa kuwafanya wapinzani watamani kwenda kwake, kutengeneza concentration kubwa upande wake. Anakaa na mpira muda mrefu, anapenda kudribble hapa na pale. Kwa hiyo anapotengeneza concentration upande wake, kuna wachezaji ambao wanabaki sehemu ambazo ni free, kwa hiyo wanaweza wakatumia zile nafasi, mwisho wa siku wakaweza kufunga. Kwa hiyo kuna impact anayo, lakini ni ndogo sana. Lakini hilo haliwezi likawa ni swala la kwamba asipeleke nchi hadi. Kinachotokea ni kwamba akishindwa kudeliver Simba kwa level ambazo ameshazifikia, hawana wachezaji wa kufanya, yani wa kukaa nao wakati hawapi kile wanachokihitaji. Tazama wakina Sawadogo mapema tu waliweza kuondoka. Kwa hiyo the same applies, akishindwa kuprove basi anaweza akaondoka Simba. Kuna wachezaji wengine ambao wanaweza wakachukua nafasi na wakafanya vizuri.
Okay, GIFT CHONI, kwa kumalizia, pengine Simba unaipa asilimia ngapi kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho na unaiona wapi? Inaweza ikafika fainali au nusu fainali au unaweza ikaishia robo fainali? Unaiona wapi Simba kwa kumalizia, GIFT CHONI?
Mimi kwa haraka haraka Simba naiona ikifika nusu finali kwanza. Kufika nusu finali na wapa asilimia almost 80 kufika nusu finali. Yaani wasipofika wameniangusha wao. Lakini kufika juu zaidi robo final, I mean kufika finali hapo kidogo kuna mtiti, asilimia kama 50, 50, 50 yani. Tazama wakutane na Berkane, wakutane na Zamalek, yoyote yule haitakuwa mchezo mwepesi, asilimia 50. Lakini kwa mabingwa kabisa, zile timu zikishafika kwenye eneo la finali, tuseme ufike na Berkane au ufike na MC Alger, I mean na USM Alger, ujipange kweli kweli. Kwa hiyo kwenye kuwa bingwa labda asilimia 35 naweza nikazungumza namna hiyo.
Mimi GIFT CHONI nikushukuru sana bana kwa kuungana sisi hapa UhondoTV. Nikutakie siku njema hapo Dar es Salaam. Asalimie sana GIFT CHONI. Tukipata nafasi tutaungana kwa mara nyingine GIFT CHONI. Shukrani sana.
Sawa sawa, asante na karibuni sana.
Aya. Bana mtazamaji wa UhondoTV, huyo ni mchambuzi wa habari za kimichezo GIFT CHONI ambaye nimeungana naye kwa kiasi kikubwa. Amezungumzia mambo kadha wa kadha, ametoa asilimia kubwa kwamba Simba wanaweza kafika hatua ya nusu fainali, lakini pia ikiwezekana fainali na kubeba ubingwa. Ametoa asilimia kadha wa kadha, na hii ni UhondoTV mtazamaji. Kikubwa ambacho nakushauri, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kuweza kuwa mtu wetu wa kwanza kufuatilia taarifa zote za kimichezo.